Ili kusaidia jamii zilizoko pembezoni ikiwemo wafugaji, Ereto Solidarity Fund inatarajia kuzindua rasmi mfuko huo kwa ajili ya kutambua na kuheshimisha jamii hizo kwa kuunganisha mifumo ya maendeleo ili kujiepusha na misaada ya kifedha ambayo inapangwa na kuamuliwa na mifumo isiyotambua jinsi jamii hizo za asili zinavyoendesha maisha yao kiutamaduni na kiuchumi. Akizungumza Anna Ndiko, mratibu wa mfuko huo wa Ereto Fund, amesema kuwa wanatarajia kuzindua tarehe 10 ya mwezi huu kwa ajili ya kuutambulisha rasmi katika jamii hizo za pembezoni.
Habari ya uzinduzi wa mfuko wa Ereto Solidarity Fund. Na Ereto Solidarity Fund ni mfuko unaolenga kutambua na kuheshimu jamii zilizoko pembezoni kwa kuwawezesha na kuunganisha na mifumo ya maendeleo ya kijamii na kiuchumi ambayo inawatanguliza wao wenyewe kama wawakilishi na mawakili wa maendeleo yao kijamii na kiuchumi. Ni mfuko ambao unalenga kujiepusha na misingi ya misaada ya kifedha ambayo hupangwa na kuamuliwa na mifumo isiyotambua kabisa jamii za watu wa pembezoni jinsi zinavyoenenda na kuendesha maisha yao na maendeleo yao ya kijamii na kiutamaduni na kiuchumi. Kwa sababu hiyo, licha ya miradi mbalimbali ya maendeleo na misaada mbalimbali ya kifedha kuwepo, jamii hizi zimeendelea kuwa nyuma kimaendeleo, na baada ya muda mfupi miradi hii inapofika mwisho, jamii hizi zinakuwa katika mkwamo mkubwa kwa sababu ya kukosa uendelevu. Kwa mantiki hiyo, Ereto Solidarity Fund imekuja kama mbadala wa changamoto zinazoonekana kwenye mifumo hiyo ya miradi ya maendeleo, kuhakikisha kwamba jamii yenyewe inakuwa muasisi na mbunifu, na kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo inaweza kuleta mabadiliko endelevu na ya kudumu kwenye jamii. Hii itawezekana kwa kuhusisha wanajamii wenyewe, kutengeneza mifumo na miongozo ya ukusanyaji fedha na uwajibikaji ambao utatanguliza jamii hizi kama kiini cha miradi katika kazi zote, kuanzia kubuni miradi, kukusanya na kutekeleza miradi na kutoa ripoti na kusimamia uwajibikaji. Ereto Solidarity Fund inajengwa katika dhana ya kwamba wanajamii wa jamii za pembezoni ndio wanaofahamu vema maendeleo kwao yanamaanisha nini, na hivyo wako katika nafasi bora ya kuamua kesho wanayoitaka kwa kadiri dunia inavyosonga mbele. Kupokea mifumo ya miradi ya maendeleo ambayo haina ushirikishi mara nyingi hulazimisha jamii kupokea mabadiliko ambayo yana taswira isiyoakisi uhalisia wa jamii, kusababisha jamii kuingia kwenye mkwamo mkubwa hizo fedha za miradi zinapoisha. Na Ereto Solidarity Fund imejengwa katika misingi inayozingatia tunukuu tano ambazo ni ushirikishaji wa jamii, kurejeshea jamii uwezo na kuimarisha jamii na kuleta usawa kwa jamii pamoja na kutoa fursa kwa jamii. Mfuko huu wa Ereto Solidarity Fund unalenga kujikita kwenye maeneo ambayo nitayataja. Kwanza, kwenye eneo la mabadiliko ya tabia nchi, kuhakikisha kwamba fedha zinapatikana kwa ajili ya kufadhili mikakati ya ustahimilivu, resilience inayolinda bioanuwai na kuimarisha uwezo wa jamii za asili katika kuhimili majanga yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Pia kuwezesha tafiti ndani ya jamii hizi za pembezoni kuhusu ufugaji na kilimo unaohimili mabadiliko ya tabia nchi na mifumo ya kusimamia maji na mazingira. Eneo lingine ambalo Ereto Solidarity Fund inalenga kujikita ni eneo la mbinu mbadala za kujikimu kimaisha na kiuchumi. Kwanza kwa kutoa fedha za miradi ya kuwezesha maisha endelevu yenye kuakisi tamaduni za jamii za pembezoni na kuheshimu mazingira kama vile utalii wa asili. Na pia kusaidia elimu ya fedha na kufadhili miradi midogo midogo ya kusaidia jamii hizi za pembezoni kuwa na uchumi stahimilivu wenye kujitosheleza. Pia Ereto Solidarity Fund inalenga kujikita kwenye kukuza uelewa wa sheria, haki na wajibu. Katika hili inalenga kufadhili mafunzo ya watoa elimu za sheria vijijini, paralegals, ili kuwasaidia jamii za pembezoni kuelewa haki, wajibu na sheria za nchi. Pia kufadhili miradi inayolenga kuinua na kuelimisha elimu ya mifumo ya haki, lugha na tamaduni za watu wa pembezoni. Na pia kufadhili miradi inayolenga kukuza na kudumisha mbinu na mikakati ya jamii za pembezoni katika kusimamia na kukuza rasilimali za asili ndani ya jamii. Pia kusaidia miradi inayolenga mafunzo na mbadilishano wa maarifa baina ya jamii za watu wa pembezoni ndani na nje ya nchi. Na tumewaiteni hapa ndugu waandishi wa habari pia kuhabarisha kwa habari ya uzinduzi huu wa mfuko, ambapo tunategemea kuwa na uzinduzi mnamo tarehe 10 mwezi wa pili, siku ya Jumatatu, ambapo uzinduzi huu utafungua rasmi mfuko huu ambao utafanyika eneo la Makuyuni, wilaya ya Monduli, hapa mkoani Arusha, ambapo sherehe hii itawaleta pamoja watu kutoka jamii hizi za pembezoni, viongozi wao wa mila na wa kisiasa, pamoja na taasisi zilizoalikwa. Kwa hiyo tunategemea kuwa na sherehe kubwa pale Makuyuni. Ni jamii zipi ambazo mfuko huu unalenga? Kama nilivyotangulia kusema, jamii za pembezoni inajumuisha jamii za wafugaji, jamii za wakusanyaji na waokota matunda na jamii za warina asali. Hawa ni jamii ambazo ni za pembezoni katika Tanzania. Tunawafahamu pia kwa makabila yao, inahusisha watu kama Wahadzabe, Wamasai, Waakie na Wabarbaig. Lakini pia bajeti ya mfuko. Mfuko huu ndio unaanza, na kama ambavyo nilisema awali ya kwamba huu ni mfuko wa jamii. Kwa hiyo jamii yenyewe pamoja na wahisani pia watahusika katika kuleta pamoja rasilimali kwa ajili ya kutimiza malengo hayo. Nilitangulia awali kusema kwamba moja ya tunu za mfuko huu ni pamoja na kuhakikisha ya kwamba kuwarejeshea jamii na kuwashirikisha jamii. Hivyo badala ya jamii kupokea tu aidha kutoka kwa hisani au kutoka kwa taasisi za maendeleo, wao watakuwa ni sehemu ya kujua kwamba hitaji letu ni hili na tunataka litatuliwe kwa namna hii. Kwa hiyo bajeti pia itazaliwa na itaendelea kukua. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakiona kikienda kuanza tutakapozindua na kukua. Niende kwenye swali lingine la kwamba ni kwa nini kwenye kipindi hiki aidha tumeona kwamba wahisani labda kwa wakati fulani wataenda kupunguza rasilimali zao za ufadhili. Kwanza wakati huu tunaona ni wakati mwafaka kwa sababu pia tunaendana na jinsi ambavyo dunia inaenenda. Na pia kama ambavyo nilitangulia kusema ya kwamba inalenga kuwajenga jamii za asili wenyewe wawe waasisi wa miradi yao ya maendeleo. Tutasubiri tupate tangazo la mradi kwamba tumefungua mlango wa mradi fulani, kwa hiyo andikeni andiko. Tunahitaji jamii yenyewe ijitathmini, ijichunguze, iangalie mahitaji yake na kusema tunakuja na andiko hili, tunakuletea wewe muhisani, angalie kama unaweza ukatupa hela. Na sio jamii kusubiri kwamba mhisani atoe tangazo la mlango ulio wazi wa rasilimali za fedha kwamba sasa muombe. Kwa vyovyote vile atakuja akiwa ametoa miongozo yake na vigezo vyake. Hivyo huifanya jamii kuenenda kwa mapokeo ya Jinsi ambavyo mhisani amesema na sivyo jinsi ambavyo yenyewe ingependa iwe au jinsi ambavyo ingekusudia. Kwa sababu hiyo, mfuko huu sasa kwa kuwa umezaliwa katika misingi ya jamii hizi za pembezoni, ina maana utakuwa na vigezo vyake kwamba sisi tunataka tuende hivi, maendeleo yetu tunataka yaende hivi. Kwa mantiki hiyo tunalenga kwamba itafadhili kwa muktadha wenyewe ambao unakubalika na kueleweka na jamii zenyewe za pembezoni. Nilieleza malengo ya mradi, labda na sio mradi, malengo ya mfuko na namna gani itawezesha ama itawezesha watu gani, kama ni wasichana ama la. No, niweke tu wazi ya kwamba mfuko huu unalenga jamii katika upana wake. Hautajikita kwenye wasichana wanawake peke yao, pamoja na kwamba wao pia kama sehemu ya msingi sana kwenye jamii watakuwa ni sehemu ya mfuko.